Naitwa Ismael Yangama Malata, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mbezi. Leo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2021, nikiwa na halmashauri yangu kuu ya kata ya Mbezi, naenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa tunaanza na mradi wa kituo cha afya. Kituo cha afya cha Mbezi tunakitembelea, napeleka halmashauri kuu yangu ya kata ya Mbezi kwa ajili ya kutembelea kituo cha afya, kuweza kusikiliza kero mbalimbali, lakini kuangalia nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi katika kituo cha afya. Lakini taenda tena katika shule kwa upande wa elimu, taangalia zile shule ambazo miradi imekamilika na miradi ambayo inaendelea. Hakika kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika mama anaweza. Mama anafanya yale yaliyoachwa na Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Hakika mama, ile slogani yake ya kwamba kazi iendelee, na kweli kazi inaonekana ikiendelea. Kwa mfano, katika shule ya msingi ya Makaba, shule hii ilikuwa haina madarasa tangia mwaka 1996, ilikuwa na madarasa 7 tu. Lakini mama amekuja ndani ya mwezi mmoja, just imagine, ndani ya mwezi mmoja shule hii mama ametuletea madarasa 8, amekarabati madarasa yale 7 ambayo yalikuwa yamechakaa. Mama ametuletea nyumba 4 za walimu kwa ajili ya kuishi, lakini mama ametujengea ofisi 2 za walimu. Utaona jinsi gani mama anaweza. Mimi hakika kama mheshimiwa diwani wa kata ya Mbezi, Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nitakuunga mkono kuhakikisha tunapambana vikali hizi shule ambazo umetujengea tuweze kuzitunza, tuweze kuzilinda, tuweze kuendeleza na shule nyingine ambazo zinahitajika kama za sekondari. Kata ya Mbezi tuna shule 2 tu za sekondari. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi utuongezee katika kata ya Mbezi na shule za sekondari ili watoto wetu katika kata hii yenye shule 9 waweze kutawanyika katika shule za sekondari ambazo zitakuwa zimeongezeka. Sasa hivi tumekuwa na changamoto kidogo katika shule za sekondari. Watoto wakifaulu wanaingia katika shule mbili hizi ambazo ni Mpigi Magoe pamoja na Mbezi Ini. Lakini tutakapoongezewa shule 3 au 4 za sekondari na maeneo tunayo, na imani kabisa tutakuwa tumetoa usumbufu wa elimu kwa ajili ya sekondari. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kata ya Mbezi ametuletea stendi mpya ya Magufuli Bus Terminal. Hakika wajasiriamali kama hivi mnavyoona tumewatembelea leo kuangalia nini wanafanyaje biashara zao, changamoto ni nini ili tuweze kuzitatua. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais wangu. Hakika sasa hivi tunavyoongelea Dar es Salaam, tunaongelea ni lango la Ubungo. Tunavyoongelea Dar es Salaam ni lango la Ubungo ambayo iko ndani ya kata ya Mbezi. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upande wa miundombinu vile vile tumeona vivuko ambavyo tumekuwa na changamoto ya vivuko lakini vinatekelezeka. Nikuombe sana wataalamu basi tushirikiane kuweza kutatua matatizo ya kwa ajili ya vivuko na barabara ambazo zinaendelea kujengwa katika kata ya Mbezi. Kwa mfano Beda Amul, hii barabara inatekelezeka kwa kiwango cha lami, lakini kuna barabara ya Mbezi kupitia madukani Makabe inaenda kujengwa kwa mwaka wa fedha huu kwa kiwango cha lami. Lakini vile vile hii barabara ya Makabe kwenda Msumi inatekelezeka mwaka huu wa fedha kwa kiwango cha lami. Mshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kuonyesha ushirikiano na kuonyesha jinsi gani anavyotupenda sisi watoto wake wa Tanzania kwa ajili ya kutuletea maendeleo ndani ya kata yetu na ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kushukuru viongozi wangu wa chama, nikianza na baba yangu Askofu Mgonja, mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo. Hakika ni kiongozi mahiri, ni kiongozi shupavu ambaye anatulea sisi watoto wake katika mihimili ya uongozi isiyokuwa na mashaka mashaka, na mpaka sasa hivi ni kwamba tunaenda kutekeleza kazi kwa kutumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi iendelee. Viongozi wangu wa kata vile vile nawashukuru sana kwa kunionyesha ushirikiano. Mimi niseme tu kwamba tunategemea mradi mkubwa ambao unakuja mwaka huu wa fedha.
Hapo katika mtaa wa Mshikamano. Mradi huu ambao utaenda kutekeleza matatizo yote ya maji katika kata ya Mbezi. Lakini vile vile kwa upande wa kule Msumi tunategemea ule mradi wa Tegeta A ambao utaenda kumaliza kero zote za kwa upande wa maji. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kutuletea mradi huu mkubwa wa maji. Na imani kabisa sasa Mbezi ya Toronto inaenda kuondoa ile kero yote ya maji. Lakini vile vile kwa upande wa okay. Lakini vile vile kwa upande wa jasiriamali nishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna soko kubwa hili hapa la wamachinga. Mama amewajengea wamachinga soko hili hapa. Lakini changamoto ni kwamba niombe sasa serikali, basi iweze kuweka stendi kwa ajili ya kushushia abiria huku. Changamoto iliyokuwepo, kwa nini hao wamachinga hawezi kufika katika hili soko, ni kwamba abiria wengi wakishashuka sehemu basi hawataki kumuvu. Kwa mfano sasa hivi daladala zote zinashusha upande wa Msigani kule ng'ambo ya Morogoro Road. Kwa hiyo abiria hawavuki barabara kuja huku. Lakini kama ukiwa kuna stendi huku ikaja huku upande wa hili soko la machinga, na imani kabisa wale wajasiriamali wote ambao wamezagaa kule barabarani upande wa Msigani wote watakuja huku na soko hili litawasaidia. Soko hili ni kubwa na imani tutaanza na hapa, lakini tutakuwa tunaendelea kutanua masoko kwa ajili ya uhitaji na wingi wa wajasiriamali watakavyokuwa wanakuja. Lakini nashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kutujengea jengo la ofisi ya afisa mtendaji wa kata. Jengo hili ni zuri, ni kubwa sana sana, ni umaliziaji tu. Niombe serikali basi tuweze kushirikiana, tuweze kumaliza jengo hili ili basi wale watumishi waweze kukaa katika mazingira mazuri. Kwa namna ya pekee niseme tu kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa siku 100 katika uongozi wake. Tayari tunaona kazi zikiendelea na miradi ikikamilika, lakini upande wa standard gauge inaendelea. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nakupongeza sana mama, tuko pamoja sisi kama madiwani, tuko bega kwa bega kuhakikisha tunaendeleza yale ambayo unatuambia tuyaendeleze, lakini tunaendeleza yale mema kwa ajili ya kuleta amani na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa marais wastaafu, mzee wangu Ali Hassan Mwinyi pamoja na Mheshimiwa Daktari Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wameenda kukagua mradi ule pale wa standard gauge ambao unaishia Morogoro, umeenda kukamilika naona kwa asilimia 97 sasa. Lakini vile vile bwawa lile la umeme ambao sasa hivi likikamilika bwawa lile tutakuwa hatuna tatizo la umeme. Umeme utakuwa kwa gharama ya chini kabisa. Niwapongeze sana waheshimiwa marais, hakika, na hii inaonyesha jinsi gani Chama cha Mapinduzi viongozi wake wanavyoshirikiana. Tazama leo ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini viongozi wale wastaafu wanashirikiana kwa ajili ya kukagua miradi inayoendelea ndani ya nchi yetu. Lakini haya yote yanafanyika kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nakuta haya yote yanafanyika na viongozi wa CCM wako makini. CCM iko makini, na ndio maana hata viongozi wake wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme tu kwamba nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. CCM oye! Asanteni sana.